Ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpenzi mtazamaji wa Mifugo Uvuvi TV, na bila shaka yoyote umeitikia kazi iendelee. Karibu nikupashe muktasari wa matukio yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi April, kama yanavyoletwa kwako nami Omari Mtamike. Bila kupoteza muda, tuanzie hapa jijini Dodoma ambako Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amewataka watumishi wa wizara hiyo kudumisha nidhamu wakati wote wanapokuwa kazini.
Kuheshimiana, kuona kila mmoja ni muhimu kwa nafasi yake, inajenga ni component muhimu sana ya nidhamu kazini. Kama tuheshimiani na tuoni kama mwenzako naye ni muhimu, inakuwa ngumu sana mahali pa kazi na tija inakuwa ngumu sana.
Katika tukio jingine hapa hapa jijini Dodoma, Waziri Ndaki amezindua mpango wa uhamasishaji unywaji wa maziwa yanayozalishwa hapa nchini, tukio lililofanyika kwenye ofisi za wizara hiyo zilizopo mji wa Magufuli, Mtumba.
Kwa hiyo tunataka kukuza soko la maziwa yanayochakatwa na viwanda vya hapa ndani, lakini maziwa yanayozalishwa na wafugaji wa hapa ndani. Tukuze soko. Lakini nia ya pili, tunataka tuongeze kipato kwa wafugaji wetu na wenye viwanda wanaochakata maziwa. Wafugaji wetu bado kipato chao kiko chini.
Tukisalia hapa hapa jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amemshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumrejesha tena katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kusema ukweli, Mwenyezi Mungu namshukuru kwa kuwa amempa uono wa kusema nirudi tena katika nyumba hii, na nataka niwahakikishie tu kwamba nimekuja hapa kushirikiana nanyi kuhakikisha kwamba tunamsaidia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza yale malengo na dhamira ya kusogeza mbele nchi yetu kupitia sekta za mifugo na uvuvi.
Huko jijini Tanga, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesema kuwa wizara yake imepanga kujenga mnada wa Duga ili uweze kusaidia kuchochea shughuli za kiuchumi katika eneo hilo.
Katika mwaka unaofuata wa 2021 2022 ambao bajeti yake tunaitengeneza hivi sasa, tumepanga jumla ya pesa bilioni 4 na milioni 400 kwa ajili ya kutengeneza minada mbalimbali. Moja katika minada hiyo ni mnada wenu huu hapa wa Duga. Ukifanya kazi huu mnada, ninyi mtafungua maduka hapa, frames zitajengwa hapa, kama tulivyosema guest houses zitakuwepo hapa, mamalishe watauza hapa vyakula, kwa hivyo patakuwa bize.
Na sasa ni Bagamoyo. Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama ametembelea mradi mkubwa wa ufugaji wa samaki kwenye vizimba unaofanywa na kampuni ya Tanlapia unaotarajia kuzalisha tani 2000 za samaki katika kipindi cha awamu ya kwanza.
Siku ya leo tuko hapa Bagamoyo, eneo la Bagamoyo, ambako kuna uwekezaji mkubwa sana unafanywa na kampuni ya Tanlapia. Wanatengeneza hapa shamba kubwa sana la ufugaji wa samaki. System walioiweka hapa inaitwa Infarm Rescue System ya ufugaji samaki, ambao wanatumia pondi kubwa, lakini kuna mapondi madogo ambayo yamejengwa, maji yatakuwa yanazunguka, yanatengeneza kama mto, yanapita kwenye nani ile ya samaki. Ni system ambayo ya kwanza katika Afrika, katika sio tu hapa nchini, lakini hata Afrika chini ya jangwa la Sahara itakuwa ni ya kwanza hapa Tanzania.
Huko mkoani Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel ametembelea mnada wa mifugo wa Pugu ambako amepokea changamoto mbalimbali zinazokabili wafanyabiashara wa mnada huo na kuahidi kuzifanyia kazi.
Sasa hivi wakati wa mvua mnaweza mkaona maji sio tatizo sana, lakini wakati wa kiangazi maji ni tatizo kubwa.
Nalo hilo tumelichukua, na hasa kwa kuwa mmetushauri pia kwamba tuone jinsi ya kutumia mabwawa yetu mawili ambayo yako pale karibu. Hilo nimelibeba. Changamoto ya pili imekuwa ni changamoto ya uzio, na nikiri kwamba pamoja na mambo mengine alichonituma pia waziri nije niliangalie kwa makini sana ni swala la uzio. Kwa hilo la uzio pia nimelibeba, na ni kwamba tutaona jinsi gani tuanze maboresho mwaka huu wa fedha, tukisubiri pia kumalizia pengine mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai. Kwa hiyo hilo la uzio tutalianza mara moja, na nimeshawaambia watu wangu kwamba waje waangalie nini ambacho kinawezekana, hususan kwenye yale maeneo ambayo kwa kweli mapengo yameachwa ni makubwa sana.
Tukirejea jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Ndaki amefanya mazungumzo na balozi wa Vietnam Nguyen Nam Tien na kubainisha fursa ya wafanyabiashara wa ndani kuuza mifugo yao nchini Vietnam.
Balozi wa Vietnam ameeleza kinagaubaga kwamba wao wako vizuri na uhitaji mkubwa wa nyama nchini kwao. Wao wana ng'ombe lakini sio zaidi ya milioni 6. Ng'ombe walionao ni kidogo ukilinganisha na ng'ombe tulionao sisi. Sasa balozi amesema kama tunaweza masharti yao kuyatimiza, tunaweza kusafirisha ng'ombe au nyama ya ng'ombe kwenda Vietnam.
Wakati huo huo, Waziri Mashimba alipokea ugeni wa balozi wa Marekani hapa nchini Dr. Donald Wright, ambapo pamoja na mambo mengine balozi huyo alimhakikishia Waziri Ndaki ushirikiano mkubwa baina ya nchi yake na Tanzania kwa upande wa sekta za mifugo na uvuvi.
Nia hasa ya kututembelea Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilikuwa moja ni kutuhakikishia mashirikiano ya nchi yake pamoja na Tanzania hasa kwenye eneo la mifugo na uvuvi.
Mkoani Morogoro, mkurugenzi wa idara ya uendelezaji wa nyanda za malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo Dr. Asimwe Rwiguza amesema kuwa wizara imekuwa ikishiriki katika juhudi na harakati mbalimbali za kuhakikisha kuna kuwepo upatikanaji wa malisho ya kutosha kwa wafugaji.
Wizara imekuwa ikishiriki katika matukio mbalimbali na katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na nyanda za malisho, na tumekuwa tukishirikiana na wataalamu wa fani hii ya nyanda za malisho, hususan chama hiki cha nyanda za malisho katika nyakati mbalimbali na utekelezaji wa majukumu yetu mbalimbali. Kipekee kabisa kwenye tukio la hivi karibuni ambalo tumeshirikiana nao ni katika kupata mawazo yao na michango yao katika uandalizi wa mwongozo wa upatikanaji, usimamizi na uendelezaji wa maeneo ya malisho, ambapo mwongozo huo sasa uko katika hatua mbalimbali za kuwakilishwa kwa wadau ili tuweze kupata pia michango ya wadau na kuweza kuuboresha ili sasa uweze kuzinduliwa rasmi na uweze kutumika.
Tuhitimishe yaliyojiri kwa kurejea tena jijini Tanga ambako naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amewataka wavuvi waliopo jijini humo kutumia vyema fursa zitokanazo na bahari badala ya kujikita kwenye shughuli za uvuvi pekee.
Sasa Mama Samia anataka tufanye kazi. Tunakwenda baharini, tunachukua samaki, lakini na huku pwani huku kwenye majangwa yale tutengeneze vizimba kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, tukafanye kazi ya kunenepesha kaa, tukafanye kazi ya kunenepesha majongo bahari. Yote hela hiyo.
Kufika hapo yaliyojiri mwezi April hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, jina langu ni Omari Mtamike.